That makes things to be hard for you. I mean, kulipa nyumba it's very hard. Na sahii hata tuongee nyumba ya rumu 10. Maybe we are talking just a bed sitter or even a single room. Wanafanya kulipa hiyo nyumba ya biashara ni kitu ngumu. Unakosana na mke wako tu hivi na mume wako hivi, kakitu kadogo kusolve hiyo kitu. I mean, yani kusolve hiyo shida ni kitu ngumu sana. Na nikashida kadogo tu, mlikosania chumvi, mlikosania sukari, mlikosania socks, but that to solve that is, I mean, big issue. Can I prophesy to somebody here?
Prophesy.
This week, some dangerous enemies are dying.
Amen.
I mean, they are literally dying.
Amen.
Nasema wiki hii maadui ambao waliamua ya kwamba utakaa kwa milima, matatizo yako yatakaa milima, changamoto zako zitakaa milima, kile unapitia kitakaa milima.
Aha. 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 Amen. Amen. Amen.
Bwana anawaweka chini.
Amen.
Ukipiga makofi wakamatwe na fire.
Fire.
Amen.
Amen.
In the name of glory to God.
Jesus. Amen.
Who are experts on planting sickness and diseases in our lives. Tuna maadui ambao ni ma-experts wa kupanda magonjwa na maradhi katika miili yetu. Unaumwa na mgongo miaka 25. Madaktari hao wote wamesomea hiyo, hakuna kitu wanaweza wakatibu. Unaumwa na macho miaka 40 tangu ukiwa mtoto mdogo wa shule. Because somebody planted and disease, a spirit to manifest as a disease. Amen.
Amen.
So many people, I mean, they're in problems when it comes to sicknesses and diseases. Go to hospital, you will be shocked. Mtu anakuambia nimekuwa hospitali miaka 15, nimekuwa hospitali miaka 20, nimekuwa hospitali on and off, on and off, on and off. Nilikutana na mmoja akaniambia naendanga hospitali twice per week. Sijui anatolewa damu anawekwa ingine. Twice per week. Anatolewa damu anawekwa ingine. Anatolewa damu ana hai. Amen.
Amen.
Can you imagine? Mtu anapitia hiyo wakati Mungu alisema this sunlight, this sunlight is the angel of healing.
Uh-huh.
Do you know this sunlight can heal you?
Yes.
Amen. The sunlight can heal you.
Amen.
Na so many of us tumeponywa na jua. Biblia inasema miale ya jua itabeba uponyaji.
Uh-huh.
Amen. Na hiyo wewe wa umangwe bando kasi gani nitamwesua.
Amen.
Na ukipigwa na jua hivi unatoka ukiwa sawa.
Amen.
Wangapi wameisikia hiyo kitu? Unapigwa na jua tu unasikia, because the sun has healing power. And that was the big secret with Corona.
Amen. Uh-huh.
Corona conspiracy. They wanted us to stop. Do you know ni watu wangapi walikufa wakati wa corona na hawakuuawa na corona? Waliuawa kwa sababu hawakupata tena the healing power that sun rises carries.
Mm.
Maana waliambiwa kaa kwa nyumba, wakiondoka nje miili imedhoofika. Maana kuna vile jua inaleta uponyaji.
Uh-huh.
Nitashuka na miale ya jua kwa ajili ya kukuponya.
Mm.
Inua mkono wako juu, sema kila ugonjwa ndani ya mwili wangu inaondoka siku ya leo.
Kila ugonjwa ndani ya mwili wangu inaondoka siku ya leo.